Chama hichi ndugu zangu si cha mtu. Chama hichi ni cha watu na watu wenyewe ndio nyinyi. CCM oye! Hakuna mtu ana hati miliki ya hichi chama. Chama ni cha wanachama na wanachama wenyewe ndio nyinyi. Kwa hiyo lazima tusimame imara kukipigania, kukitetea, kusimamia chama hichi. Nimefurahi kuona mashirikiano ya chama na serikali yanaendelea vizuri, na hili ni jambo la lazima, si hiari. Manake chama ndio kinasimama kuomba kura, baada ya chama ndio inaundwa serikali. Kwa hiyo chama kwanza. Mtu yoyote ambaye yuko serikalini ambaye hayuko tayari kusimamia chama hichi, basi akae pembeni, atupishi. Na mimi nasema hivyo nikiwa mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, maana mimi watendaji wote mimi ndo bosi wao. CCM oye! Mimi ndo mtendaji mkuu wa shughuli za serikali. Kwa hiyo mtendaji yote tutakayemgundua kwamba anashindwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, basi wewe kaa pembeni, wacha sisi tusonge mbele, tuimarishe chama chetu. Lakini wahakikishie viongozi mlionao, tuko tayari kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, tuko tayari kumsaidia rais wetu, tuko tayari kumsaidia makamu mwenyekiti wetu kuhakikisha kwamba chama hichi kinaendelea kuongoza na serikali yetu inaendelea kuwahudumia wananchi katika ngazi zote. Ndugu zangu wananchi, mmeona miradi ambayo tumeifanya serikalini kupitia jimbo hili la Mwera. Ameeleza mheshimiwa mwakilishi. Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi kwa hakika amefanya kazi kubwa sana. Na mimi niwahakikishie ile miradi ambayo haijakamilika. Kwa mfano, mheshimiwa mwakilishi ameomba tusimamie kidogo kwenye ile barabara ya Masingini kuelekea Kijichi. Mheshimiwa mwakilishi, hiyo kazi tutaifanya, na mimi nikuhakikishie barabara ile itajengwa kwa kiwango cha lami.